Habari Mtanzania na mwanafamilia wetu ambaye uko kokote pale. Once again bana, kwenye mic ni Young Girl Ray Rehema Kamishi wa Limo Media. Bwana, nimesimama hapa kukujulisha adhabu ambayo Amber Ruth atapewa kwa kosa ambalo ameweza kulifanya. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili habari zetu zote zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele. Make sure unaibonyeza pia. Bana, dunia sasa hivi imekuwa ndogo kabisa, tena fupi kwa kitu au tukio kusambaa kwa wepesi zaidi, kutokana na mitandao ya kijamii kuwa mingi pamoja na kutumiwa na watu wengi zaidi duniani. Abroad kule wanaita globalization, lakini kibongobongo sisi tunaita ni utandawazi. Sasa hivi imefikia mahali kitu kikitokea au tukio ndani ya dakika chache tu kinakuwa kimesambaa kwa haraka na kuwafikia wengi wengi sana. Kwenye point sasa ni kwamba wengi wetu tunajua, tumeona na tumesikia kitu ambacho amefanya mwanadada Amber Ruth. Ikiwa tukikipeleka kisheria kinaonekana ni kosa kubwa la utovu kabisa wa nidhamu na maadili ya Mtanzania, binadamu na hata sheria ya nchi kwa ujumla. Bana, walichokifanya kwanza kimelalamikiwa na wengi, hakitazamiki kiukweli kama ulifanikiwa kuona video ambazo ziliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Ikiwa kosa la kwanza ni kufanya vile kinyume cha maumbile, lakini kosa la pili ni kuachia video zile zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni kosa pia la matumizi mabaya ya mitandao. Sasa kutokana na kosa hilo ambalo dada yetu na mwenzio amelifanya, mtaalamu wa mambo ya sheria wakili msomi Albert Msando ebana ameweza kutujulisha kupitia ukurasa wake wa Instagram adhabu ambayo anastahili kupewa bidada huyo au mtu yeyote ambaye aliweza kufanya kosa kama lile. Albert Msando aliposti picha yenye vifungu vya sheria vya makosa hayo, ambacho kifungu cha sheria cha makosa ya kinyume cha maumbile, sheria 47 ya mwaka 1954 kifungu cha 3 na cha 4 ya 1998 kifungu cha 16 kinasema mtu yoyote ambaye atamuingilia mtu yoyote kinyume cha maumbile au atamuingilia mnyama kimwili au anamruhusu mwanaume kumwingilia yeye mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha jela, na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Au ikiwa kosa limetendwa chini ya kifungu kidogo cha kwanza cha kifungu hiki dhidi ya mtoto wa chini ya miaka 10, mkosaji atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha. Bana, mtazamaji wa Limo Media, hicho ni kifungu cha sheria nilichoona sio vibaya wala sio kesi kama mimi hapa nitakuletea, ila ikumbuke kuwa mshtakiwa au mkosaji atawajibika kwa adhabu hizo pale tu atakapokutwa na makosa hayo. Sasa baada pia ya mwanasheria yule wakili Albert Msando kuposti, tuliona pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na yeye aliongelea swala hilo na pia aliidhinisha. Haya, hebu tumsikilize kidogo hapa.
Sasa tayari yule binti anaitwa Amber Ruth pamoja na bwana yake wako chini ya polisi tangu kipindi kile nilipotoa maelekezo, lakini nimekuja kubaini ya kwamba wako watu wengi sana. Sasa kosa lile liko wazi na sheria imesema wazi kabisa ni aidha kifungo cha maisha au miaka 30. Na kifungo cha maisha au miaka 30 ni sehemu tu ya kuonyesha jinsi gani serikali isivyopendezwa na mienendo inayomomonyoa na kuvunja maadili ya taifa letu. Sasa nitoe fursa hii kwa wananchi wote walioko katika mkoa wa Dar es Salaam. Namba yangu ya simu inafahamika. Nimepata taarifa ya kwamba kuna mashoga wengi sana kwenye mkoa wetu, na mashoga hawa kumbe ndio kazi yao, wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutangazia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam unayemfahamu shoga yoyote, kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili, napokea taarifa.
Sasa ili wewe unaendelea kupata habari zote nzuri Kwa wakati kabisa. Usikae mbali na Limo Media, subscribe ili habari zetu hizo zinakufikia. Pia unaweza niachia comment yako hapo chini kwa lolote na mimi nitaisoma. Ai bwana, naitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.